Rais John Pombe Magufuli jana Jumatatu amewasili mkoani Mwanza kwa ziara ya kikazi ya siku mbili na kupokelewa na mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella pamoja na viongozi mbalimbali wa mkoa wa Mwanza. Akiwa mkoani humo, Rais Magufuli atakuwa mgeni rasmi katika uzinduzi wa mradi wa uboreshaji wa huduma ya maji safi na usafi wa mazingira mjini Sengerema tarehe 4 Julai 2017. Katika uwanja wa ndege wa Mwanza, Rais Magufuli amekutana na kamati ya amani ya viongozi wa dini na kuwashukuru viongozi hao kwa sala na dua zao, na amewataka waendelee kuwahimiza waumini wao kuliombea taifa ili liepukane na vitendo vya rushwa ambavyo ni adui wa maendeleo. Viongozi hao walitumia fursa hiyo kuzidi kumwombea Rais Magufuli.
Mheshimiwa Rais, tunakuombea sana kwa Mwenyezi Mungu, sote kwa imani zetu, kwa dini zetu, na wakati wote ukiwa Ikulu pale au kwenye safari zako, kwenye shughuli zako, uwe na hakika kwamba una jeshi la Mungu nyuma yako.
Bwana Mungu Mwenyezi, wewe ndiwe mpaji wa mema yote. Nakushukuru kwa zawadi ya nchi hii, kwa zawadi ya viongozi unaotujalia.
Akiwa njiani kutoka uwanja wa ndege wa Mwanza katika eneo la Bwiru kuelekea Ikulu ndogo ya Mwanza, msafara wa Rais Magufuli umesimamishwa mara kadhaa na wananchi waliojaa barabarani na kuamua kuzungumza nao, ambapo amewahakikishia kuwa serikali ya awamu ya tano imepania kupambana na ufisadi kwa lengo la kuwaletea maendeleo wa Tanzania bila kujali tofauti zao za dini au siasa.
Napenda kuhakikishia serikali yangu itafanya kazi na ninyi katika kuhakikisha dhuluma ambayo ilikuwa inafanyika kwa watu wanyonge inafutika kabisa. Nimeamua kupambana na ufisadi. Mafisadi wapo wa kila aina. Anaweza akawa mzungu ni fisadi tu, anaweza akawa Mwafrika ni fisadi tu. Fisadi kazi yake ni kuibia wanyonge, na ndio maana mmeona kwenye madini kule tunavyochezewa. Nchi hii ilikuwa tajiri, tumechezewa vya kutosha. Sasa lazima tuseme basi na iwe basi.
Akiwa eneo la Nyamagana jijini Mwanza, Mheshimiwa Rais alitembea kwa miguu huku akiwasalimu wananchi waliokuwa wakimshangilia na kuzuia msafara wake.